Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ni mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Kama ni Mtanzania mwanafamilia wa Yanga Sports Club umeweza kufurahia matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata siku ya leo na kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu bonyeza like kwa sababu Yanga wameweza kuandika historia ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 1998. Sasa fahamu mchezo siku ya leo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo kipindi cha kwanza Al Merrikh walionekana kuutawala mchezo kuliko klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini katika kipindi Master Gamondi akaweza kufanya mabadiliko na kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina Kennedy Musonda, na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Hakika mchezaji huyu siku ya leo alikuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu tunaona kuingia kwake katika dakika ya 48 Clement Mzize aliweza kushinda goli, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na mwamuzi kwa sababu tayari mpira ulikuwa umetoka. Lakini katika dakika 65 Clement Mzize, mchezaji huyu ambaye anachipukia, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Joyce Lomalisa Mutambala kupiga cross safi, na bao hili likaweza kuifanya Yanga Sports Club kuongoza mpaka dakika ya 88. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani kwa kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande wao wameweza kutoa tamko kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na Young Africa ama Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia Yanga wameweza kuandika historia ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia mara ya mwisho Yanga Sports Club kufuzu katika michuano hii ni mwaka 1998. Kwa sasa tunaona ni umri ambao ni miaka mingi imeweza kupita. Kwa hiyo tunaona kupitia CAF wameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga Sports Club na matokeo ambayo wameweza kuyapata, kisha wakaambatanisha na ujumbe ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutakwenda kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, ambapo CAF wanasema kwamba hongera klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuandika historia ya kufuzu michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga Sports Club wamefuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucheza michezo minne, na michezo hiyo yote minne klabu hii imeweza kushinda. Kwa hiyo kupitia CAF wameweza kuipongeza Yanga Sports Club kutokana na michezo minne ambayo walicheza na kushinda michezo yote hii. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho hili limewapongeza Yanga kwa hatua hii kubwa ambayo wameweza kuipata. Sasa mara baada ya CAF kuwapongeza Young Africa, je, wewe kama ni Mtanzania una nafasi ya kwenda katika eneo la comment na kudondosha maoni yako kutokana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Je, katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea katika hatua ya makundi, unaiona Yanga ikifika wapi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, Presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.